Jioni njema mpenzi mtazamaji wa Kangwana Media, ni kutoka chuo hiki cha ICS ambapo hafla ya kukuza talanta imekamilika, hafla ambayo iliandaliwa na Radio zaidi ya Radio Maisha kwa ushirikiano mkuu na kituo hiki ama chuo hiki cha ICS. Leo hii tumeshuhudia wanafunzi wamenadi talanta, watangazaji, waimbaji mbalimbali na washairi, ambapo wamepata fursa yenyewe kunadi talanta, lakini yote zaidi ya hayo ni kuwa wengine tumepokezwa vyeti ambavyo vinatuwezesha kutupa imani kuwa ipo siku. Bila kusahau mwenzetu Charles Kangwana ameibuka nafasi ya tatu na akapokezwa taji. Langu mimi ni Kasim Mohamed.
Naam, mimi mpenzi mtazamaji sina mengi manake na furaha ambayo haiwezi linganishwa na chochote. Kwangu la kwanza ningependa kushukuru wadhamini wote ambao walifanikisha sherehe hizi za kuangalia talanta za utangazaji chuo kikuu cha anuai cha ICS. Nashukuru sana Radio Maisha na washukuru pia. Kwa hivyo wale wote ambao walifanikisha, hata wale ambao walikuja hapa, mimi nasema asante sana bana. Tusonge, kila safari wanasema ni hatua, na najua siku yetu itafika. Kwa hivyo mimi sina mengi kama Rafto Mwana wa Nyarega, kila ambacho ningesema kwamba tunasonga na tutasonga na tutafika.
Mtazamaji, jina langu ni Maureen Achieng na sina mengi ila tu ni kushukuru wahusika wote waliohusika katika kufanikisha siku hii. Nawashukuru sana na Mola awazidishie miaka, mzidi kupanga siku kama hizi nyingi zaidi ili kuweza kukuza talanta nyingi zaidi.
Alafu ukuje ushikilie, nitaenda kuzungumza.
Sina mengi, tusukume kwa pamoja.
Shukrani sufufu kwa redio ya Radio Maisha na pia chuo kikuu cha ICS College. Na washukuru nyote, pia wanahabari wote ambao mmejitokeza ili kunadi talanta zenu. Pia kongole kwa Charles Kangwana kwa kuibuka mshindi kwa nafasi ya tatu.
Mimi sina mengi, ni chicha tu kwa Kangwana.
Kuja kuja.
Haya, hata mimi nitasema kuwa sina mengi, lakini nashukuru tu Jalali kwa nafasi hii imetukubalia tuwe hai, na ndio maana tukafika hapa Nakuru ili tuone ya kwamba tunaangalia ya kwamba vipaji vyetu tunazidi kuvikuza.
Shikilia.
Basi nashukuru sana kwa sababu tumekuwa nafasi ya tatu. Sisi kama Kangwana Media Family tunasema ni asante sana, shukrani kwa Mwenyezi Mungu, shukrani kwa Radio Maisha, vile vile shukrani kwa ICS. Thank you so much.
Alafu mpiga picha yetu, piga picha nawe njoo.
Ningependa kusema kwanza ndio mwanzo wa mwanzo, mwanzo wa mkeka ambayo siku zote ni chane mbili. Leo Kangwana ameweza kuibuka watatu na akaweza kutuzwa, kwa hivyo hongera kwake, na pia siwasahau wenzangu pia ambao waliweza kuchangia kwa njia moja ama nyingine. Pia tunawashukuru wote waliochangia kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu wameweza kunadi talanta yao. Kwa hivyo Jalali Mungu aweze kuwajalia na waweze kuwazidishia talanta anuai. Kwa hivyo nashukuru sana, nimekuwa wako Alfred Lubawe.
Watu watawapataje kwenye mitandao ya kijamii tukianzia nje?
Mimi unaweza kunifuatilia pale Facebook at Kasim Mohamed, nina ukurasa pia nina account ile, lakini mimi nataka ukurasa wangu ugrow. Kwa hivyo fuatilia pale ukurasa wa Facebook at Kasim Mohamed, endelea kusema nami tuzungumze kispoti.
Naam, kuna Nyaregea TV pale YouTube, kiwango ambacho kinapanda mdogo mdogo. Kwa hivyo nenda pale YouTube, nenda subscribe Nyaregea TV na nitashukuru sana. Mambo mengine tutazungumza labda pale ukurasa wangu wa Facebook Rafton Mwana wa Nyaregea KE. Ukitaka kutumia Rafa tutazungumza.
Nami unaweza nipata pale Instagram kama Maureen the Talent Search.
Nami utanipata katika ukurasa wa Facebook Janet Wamai Official.
Nami ni John One Facebook na Twitter.
Nami ni mshairi, natunga mashairi na mwandishi wa vitabu hasa hadithi fupi. Utanipata kwenye mtandao wa Facebook kama Alfred Lubaoi. Pia waweza kunipata kwenye YouTube kama Alfred Lubaoi.